Update kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, ambapo hii leo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe alifikishwa katika mahakama hii, na asubuhi tulikupa update hiyo, na amefikishwa katika mahakama hiyo kwa makosa ya rushwa na uhujumu uchumi kama ambavyo unafahamu, ambapo ndani yake kuna makosa yeye kufadhili ugaidi. Mbowe ameonekana kuwapungia mkono wafuasi wake waliokuwa nje ya mahakama hiyo mara tu baada ya kutoka katika kesi hiyo katika viwanja vya mahakama hiyo, na ameonekana kufanya hivyo katika dakika ambazo alikuwa akipanda karandinga ya magereza kuondoka katika mahakama hiyo. Video hizi zinaonyesha hali ilivyokuwa ikiwa pamoja na kuimarishwa kwa ulinzi na usalama katika viwanja vya mahakama hiyo. Taarifa hii imeandaliwa na Dennis Mtima kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata update nyingine nyingi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.